Nafikiri mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa kubwa. Kwanza ni maandalizi, pia ni kuweza kuwa tu na umakini, kwa sababu mchezo kama ule ulikuwa mkubwa, timu kubwa. Kwa hiyo tumeandaliwa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi, tulikuwa tupo vizuri timamu.
Kibu Denis, mlikuwa kwenye hali gani wakati ambao mnajua mnaenda kucheza Algeria ugeni tena kama ile, mlikuwa kwenye hali gani kama wachezaji?
Ilitusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kujituma kwa 100%. Pia wachezaji wote tulikopo na tayari, niseme tulikopo na tayari wa kufanya kitu kikubwa kama kile mlichokishuhudia wenyewe.
Baada ya sasa.
Kibu, ilikuwaje baada ya tumefanikiwa kufuzu? Manake tumecheza, tulienda na game plan kwa maana tuzuie ili tuweze kupata alama moja na Mungu akatubariki tumeweza kufanya hivyo. Ilikuwaje moment hiyo kuhakikisha kwamba mnatekeleza ile nani?
Momenti iliyokuwepo ni kwamba ndo kama ulivyosema kwamba kwenda kutekeleza kile tulichoambiwa kwamba ilikuwa ni maelekezo na tulicheza kwa maelekezo pamoja na juhudi binafsi tukaweza kujituma wachezaji sisi kama wachezaji kwenye pichi. Kwa kilichotokea ndo kile mlichokiona wenyewe kwamba tumefight, tumepambana tukaweza na kuqualify.
Timu yetu sasa hivi imejaa vijana wengi sana, nyinyi wakina wachezaji kina Dickson Job, Miroshi, Novatus Dismas.
Vijana ndio taifa la kesho na vijana ndio wanaibeba. Kwa hiyo vijana tunaonyesha kwamba tunaweza na tunapambana kuifikisha mbali zaidi taifa letu.
Ndio kwenye mitandao ya kijamii bwana Kibu, jana watu wamekuposti sana, wamesema waliokuwa na kuzi yake wanapaswa msamaha. Wewe una kitu gani unawaambia wale watu waliokubeza na sasa kusifia na wamekuposti sana?
Mi nashukuru kwa kila kitu. Sina zaidi ya kushukuru kwa kila kitu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu za kutusaidia na kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa support waliotupa toka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisupport timu yake ya taifa, endelee kuwasupport vijana wake wa Tanzania mbele, na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisupport federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga hatua katika mashindano yanayokuja hayo ya AFCON pia.
Asante sana.
Asante.
Captain wa mechi ya Tunisia, mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla waweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa. Tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, ile hamasa tuambia kwamba tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tuomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu.
Nataka nifahamu mechi ilikuwa, mchezo ulikuwa mgumu sana lakini mlionekana hamteteleki zaidi. Kitu gani ambacho mlikuwa mnaambiana mpaka mlitulia sana?
Hamna kitu kilicho tunaambiana ni hamasa tu. Hamasa na kusema maelekezo ya mwalimu basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale. Asante.
Ilikuwa ni moja ya wetu ambayo alitupeleka kule, kwa hiyo ilikuwa ni time ambayo kocha alitupa maelekezo tufanye vile.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunafanya vile kulingana na maelekezo ambayo tulipewa.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaipeleka timu ya taifa AFCON kwa mara nyingine?
Nafurahi sana kwa sababu ni ndoto ya kila Mtanzania alikuwa anaiwazia hicho. Nafurahi kufanya hivyo.
Shukrani sana.
Nashukuru.